Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Unaendelea kutazama CALES TV ambapo leo hii nakwenda kukuletea kuona vibe la uchaguzi Umoja wa Wanawake mkoa wa Singida, ambapo awali ulifanyika na Martha Kayaga kuibuka mshindi akimshinda Jane Kesi ambaye alikuwa akitetea kiti hicho. Lakini baada ya uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo tena Martha Kayaga amerudi tena kupata ushindi na kuendelea kukalia kiti chake cha uwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoani Singida. Haya ndio yaliyojiri ukumbini hapo baada ya kutangazwa matokeo. Lakini kabla ya uchaguzi kuanza, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba alikuwa na haya kusema.
Mama Samia oye! Ndugu mwenyekiti, ndugu msimamizi wa uchaguzi, kwanza niwashukuru nimepata nafasi kuwasalimia mama zangu hawa. Katibu alisema, lakini nadhani hakusema sawa sawa. Mlifanya uchaguzi hapa mwezi wa 11, si ndio kweli jamani? Kwa kawaida, kwa sababu ya chama chetu ni chama kinachoheshimu haki, tunazo haki za kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia tunazo haki, ukiona jambo halikwenda sawa sawa, kuna namna ya kulalamika. Kwa mlipomaliza uchaguzi wenu, mgombea mmoja aliyeshindwa alikata rufaa. Alikata rufaa, imekwenda kwenye vikao vya chama, rufaa ile ikasikilizwa, na kwa matokeo ya rufaa ile ndio maana ukaamriwa uchaguzi urudiwe. Ni matarajio yangu, ndugu mwenyekiti na msimamizi, tusifanye makosa tena kama tuliofanya wakati ule, mtu tena akakata rufaa. Fuateni utaratibu, wagombea wote ni sawa, wagombea wote wapewe muda sawa wa kujieleza. Naombeni msishangilie, tufanye uchaguzi wa heshima kama mlivyo Wanasingida na heshima yenu.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Mama Martha Mlata alikuwa na haya kusema.
Hawa kina mama kwenye kata, kwenye halmashauri, ile mikopo ile ya asilimia 10, vile vikundi vyote vikitangazwa, kina mama hawa siwaoni. Kwa hiyo mimi ninakuagiza kila kata, mwenyekiti, katibu, sijui mjumbe, sijui tawi, sijui nini, wale wakaunde umoja wa kuenda kupata mkopo, wafanye shughuli zao za maendeleo. CCM oye! Na mimi ningependa kuja nikutane na vikundi, sio kwenye makaratasi.
Nawashukuru sana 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 kwa imani mliyoionyesha kwangu. Narudia tena kusema asante, sitawaangusha. Mwenyekiti wangu, nakushukuru, umenipa agizo na kuahidi kata kwa kata, tawi kwa tawi, shina kwa shina, mwenyekiti, utatukuta akina mama tuko safi.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.